Kia tu ni sign ili nipate hati husika ya kumiliki eneo.
Ukisainisha hilo shamba, ujue utakuwa umeshiriki kuniangamiza mimi na wanangu.
Naomba uwe na udi na kitambaa cheusi. Ukipata vitu hivyo hakikisha.
Ndiyo.
Wewe unatakiwa kuisahau familia yako kuanzia leo. Usitoe msaada kwa ndugu yoyote yule, toa msaada kwa watu wasiojiweza.
Mganga, huwezi kunibadilishia masharti?
Wewe hujui tu mimi ninavyoteseka huko.
Hujanijibu swali, ulikotoka huko Lama ana taarifa?
Marafiki wabaya wanaweza kuwa chanzo cha matatizo kwako. Vishawishi vibaya vinaweza kuwa chanzo cha matatizo yako. Umeshawishika, wazazi nyumbani umewakimbia. Umeshawishika, mama kitandani umemtelekeza. Umeshawishika, Mabutu Mabutu kamsikiliza. Umeshawishika, mganga Mabutu kamsikiliza. Umeshawishika, mganga Mabutu amekupoteza.
Oh, washikaji. Njoni, njoni, njoni. Njoni muone, njoni.
Kaka. Unaongea na Idi. Kaka, tunaomba utusaidie, ila mama ni mgonjwa sana, tumpeleke hospitali.
Hebu acheni kunisumbua, sawa? Sina ndugu na nyinyi. Sawa? Hivyo msinitafute tena, umesikia wewe mpumbavu maskini wewe?
Vipi kaka, mbona hivyo tena?
Amna.
Kuna tatizo?
Amna.
Umevunja agano.
Hapana.
Sasa nakuweka gizani milele.
Ama kweli dunia ina wema. Ona sasa mama umempoteza. Alitoa machozi ulipondoka, alipokuwa kitandani, laana yake imekushika, leo ni kichaa mitaani, watoto na kucheka, makopo mitano na kuponda. Marafiki wabaya wanaweza kuwa chanzo cha matatizo kwako. Vishawishi vibaya vinaweza kuwa chanzo cha matatizo yako.
Amechukua yeye.
Wazazi nyumbani umewakimbia. Umeshawishika, mama kitandani umemtelekeza. Umeshawishika, Mabutu Mabutu kamsikiliza. Umeshawishika, mganga Mabutu kamsikiliza.